Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka hapa New Africa TV Swahili Khartoum. Ungana nami mtangazaji wako Salim Ali hapa katika Mwanga wa Jamii, ambapo tukiangazia masuala mbalimbali ya kijamii ikiwemo siasa, tamaduni, michezo pamoja na uchumi ambayo yanahusu katika jamii yetu mbalimbali ya Kitanzania, hususan katika Afrika Mashariki. Leo katika studio zetu tuna wageni wawili hapa ambao ni wachambuzi wa soka. Tunaye brother Shabani Mrisho, lakini pia tunaye brother Halfan Saleh ambaye ni wachambuzi wa soka, ambapo leo tarehe mosi ama tarehe 1 kabisa mwezi wa kwanza 2019 ni siku ya mwanzo kabisa katika mwaka huu wa 2019 ambapo tunaanza mwaka katika meza ya michezo ama michezoni kwetu. Leo tunachambua hasa katika upande wa soka ambapo tutaangazia masuala mbalimbali katika soka, hasa ukiangalia soka la nyumbani Tanzania, lakini pia na soka la Ulaya, barani Ulaya, ambapo zinaendelea ligi mbalimbali ikiwemo UEFA, EPL, English Premier League na ligi nyinginezo ambazo zinaendelea huko. Moja kwa moja nipende niwakaribishe wageni wangu kisha tuanze kuwasalimia. Mpenzi mtazamaji, karibu brother Alfani.
Oh, asante sana. Kwa majina anaitwa Khalfan Saleh kutoka International University of Africa. Kama ulivyonikaribisha nashukuru sana, lakini naomba niweze kuelezea labda soka la Tanzania limekuwa likoje na soka la Tanzania linakuwa linabeba vipi katika nyanja zipi katika maendeleo. Tukijaribu kuangalia soka la Tanzania kama linavyoona soka ambalo kitu ambacho kinakuwa kina mwanga zaidi wakati huu au kitu ambacho kinakuwa kinabeba uzito sana wakati huu ni swala la klabu bingwa Afrika. Tukiangalia klabu bingwa Afrika tuna timu yetu, timu ya Simba. Simba imekuwa na safu imara sana ya ushambuliaji. Tukimwangalia Chama anakuwa anazidi kufanya vizuri, tukimwangalia Mkude pale nyuma tena kama kiungo na yeye ndiye anaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo tuna imani Simba inaweza ikafanya vizuri wakati huu, na vile vile kutokana na mwanzo walioonyesha ni mzuri, tuna imani inaweza ikafanya vizuri katika kipindi hichi na katika klabu bingwa Afrika.
Ndio sahihi. Ndio, asante sana brother Khalfani Mrisho. Brother Shabani, unalizungumziaje swala zima la Simba ambayo ilikuwa ni klabu bingwa mwaka 2017 2018 hapa ambao tuliona ilitoa ubingwa wa kule nyumbani, ilikuwa ni VPL ile, na uwepo wake katika ligi kuu ya mabingwa Afrika. Unalizungumziaje hili swala?
Okay, kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati. Pili, kama ulivyonitambulisha hapo kwa majina, naitwa Shabani Mrisho Msananga, ni mwanafunzi kutoka International University of Africa Khartoum.
Ndio.
Tukianza moja kwa moja kuiangalia Simba kama Simba, mafanikio yanayopitia kipindi hiki, tunaona Simba ni bingwa mtetezi wa ligi kuu ya Vodacom iliyomalizika mwaka jana, ambayo sasa hivi inaitwa TPL baada ya Vodacom kujitoa.
Ndio. Ndio sahihi. Ndio.
Of course Simba ni timu ambayo ukilinganisha na timu zingine kwa sasa hivi kwa Tanzania, ukilinganisha kwa club, Simba ni timu ambayo of course ina kikosi bora na inapitia mafanikio mbalimbali. Kama hivyo tunaona mwaka jana inafanikiwa kutoa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ikiwa unbeaten, inafanikiwa kutangaza ubingwa na inaenda kupoteza mchezo wa mwisho kabisa ikiwa tayari ishatangaza ubingwa.
Ndio sahihi. Sahihi.
Inafanikiwa kutoa ubingwa, inarudi mwaka huu inakuja inashiriki kwenye mashindano ya Klabu Bingwa Afrika.
Ndio.
Tunaona inafanikiwa kushinda game zake mbili za mwanzo na sasa tunapoongea imequalify kuingia kwenye group stage.
Ndio sahihi.
Kwa hiyo ni timu ambayo iko vizuri of course, na kama ikiendelea kuweka mkazo kidogo na kuwa serious wanaweza kafika mbali.
Ndio sahihi. Ndio, asante sana brother Shaban. Lakini tukiangalia katika kipindi cha sasa ambapo ligi inaendelea TPL, Tanzania Premier League, ambapo tunaona katika kipindi cha mwaka jana ambapo kulikuwa na watu walikuwa wakisakama sana upinzani wa Yanga katika Simba, lakini tunaona Yanga imekuja kivingine katika ligi ya kipindi hichi ambapo mwaka 2018 2019. Unauonaje msimamo wa Yanga kwamba wako katika position gani, ama waje wakibaki katika msimamo huu watazidi kuwa katika position za juu za ligi, ama bado wana changamoto katika kushikilia katika point kubwa?
Nashukuru kunipa nafasi hii tena kuongezea hili swala la Yanga, na ni timu ambazo ni pinzani kwa muda mrefu sana, Yanga na Simba.
Ndio.
Lakini tukiangalia swala zima la mpira linahitaji vitu vingi. Swala la mpira linahitaji financial support, linahitaji uwezo wa kifedha.
Ndio.
Lakini tukiangalia kuna mwekezaji mkubwa sana Mo Dewji amekuja kuwekeza katika Simba.
Ndio sahihi.
Sasa ile inawapa hamasa hata wale wachezaji wanaolipwa, na vile vile tukiangalia swala la Yanga limeyumba kidogo kiuchumi hapa katikati, kana kwamba kianza kuomba misaada nini, kuna vitu mbalimbali.
Ndio sahihi. Ndio. Ndio.
Sasa ile inasaidia kuharibu hata saikolojia wale wachezaji.
Ndio sahihi.
Kwa hiyo kana kwamba ile inaweza kawa inawapa force wale wachezaji wa Simba kuendelea kufanya vizuri, kana kwamba wanakuwa kuna financial support, na kitu kingine wanakuwa na uwezo mkubwa wa kufanyaje, wa kuendeleza mafanikio ya Simba.
Ndio sahihi. Ndio.
Simba vile vile inakuwa ni timu ambayo ilikuwa imefanya usajili mkubwa zaidi katika vilabu vyote pale Tanzania.
Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Ukiangalia umetumia kama bilioni 1 za Kitanzania. Sasa ile imetoka kutokana na financial support ambayo inapatikana kwa mwekezaji mkubwa Mo Dewji.
Ndio sahihi.
Sasa kile kitendo kimesaidia kuchukua wachezaji kutoka katika nchi mbalimbali.
Ndio sahihi. Ndio.
Ukimwangalia Chama pale anazidi kufanya vizuri, ni mchezaji ambaye anakuwa na sifa za kipekee kulinganisha na wachezaji wetu wa kila siku ambao tumewazoea.
Ndio.
Ni mchezaji mwenyewe ambaye anaweza akafungua macho akapiga, ni mchezaji ambaye anaweza akablock akachukua mpira, ni mchezaji ambaye anajitegemea kwa sifa zake.
Ndio sahihi. Ndio. Ndio sahihi.
Sasa yule ni mchezaji ambaye anaweza kaipeleka zaidi timu mbele ya Simba katika maendeleo ya Simba. Sasa tukiangalia Yanga wenyewe katika financial support imekuwa inayumba yumba, ndio maana tunaweza kuona kwamba Yanga inakuwa inazidiwa na Simba katika swala la financial support katika kuendelea kufanya vizuri.
Ndio sahihi.
Lakini kitu kingine ambacho ningeweza kukizungumzia ni wachezaji wengi wa kigeni.
Ndio.
Tunapoangalia, unapochukua wachezaji kutoka nchi tofauti tofauti, ndipo mafanikio yanapoongezeka, kwa sababu unachukua ujuzi kutoka katika nchi fulani, unachukua ujuzi kutoka katika nchi fulani, na vile vile ni kikosi ambacho kinakuwa kina safu nzuri ya ushambuliaji.
Ndio. Ndio.
Tukiangalia Simba ina safu nzuri sana ya ushambuliaji.
Ndio sahihi.
Tukiangalia vile vile Chama anacheza vizuri pale, Kichuya vile vile, tukimwangalia mtaalamu yuko pale namba 9 nzuri pale John Bocco anafanya vizuri.
Ndio. Ndio sahihi. Ndio. John Bocco sasa.
Kwa hiyo tukiangalia na vile vile tukiangalia midfielder zetu, central midfielder na midfielder zile ambazo zinakuwa ziko nyuma ya mabeki, zote zinaendelea kufanya vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio sahihi.
Kwa hiyo tukiangalia kikosi ambacho tunaweza tukakikompea kati ya Simba na Yanga, tuna imani kana kwamba japokuwa Yanga anaongoza msimamo katika ligi, lakini tuna imani Simba ataendelea kufanya vizuri.
Ndio sahihi. Ndio, asante sana brother. Brother Shabani, nije kwako. Kuna kasumba ama kuna usemi kwamba Watanzania wengi ama ligi ya Tanzania bara ambapo sana sana katika ukizungumzia klabu bingwa ama katika wale wachezaji ambao wako top scorers, ukiangalia ni wachezaji wa kigeni. Tukimwangalia John Bocco, tukimwangalia na mchezaji wa Uganda yule Emmanuel Okwi.
Maana leo
Kwa hivyo yani ni kwa nini hasa wachezaji wa Kitanzania ambao wachezaji wazawa hawako katika mstari wa mbele katika kung'akua top scores na assist?
mimi nadhani hapa kama alivyotoka kuzungumzia hapa mchambuzi mwenzangu, kwanza inatakiwa tujue kabisa kwa dunia sasa hizi mpira ni pesa.
Ndio. Ndio sahihi.
Mpira ni pesa, mpira ni uwekezaji. Ndio maana tunashuhudia klabu kubwa kama PSG, klabu kama Manchester City zinafanya vizuri sababu ya uwekezaji.
Ndio. Ndio.
Na hiki ndio kinachotokea upande wetu wa Tanzania.
Ndio.
Unaona, unakuta timu nyingi zinakosa uwekezaji. Timu nyingi zinakosa uwekezaji.
Ndio sahihi.
Unakuta ni timu chache zinazoshiriki katika ligi ndio zinakuwa zina ile power ya pesa, uwekezaji mzuri.
Ndio sahihi.
Timu nyingi zingine hazina uwekezaji, unakuta zinatumia tu yale mapato na zile posho mbalimbali zinazotokana na wadhamini.
Ndio. Ndio.
Unaona?
Ndio sahihi.
Kwa hiyo ukiangalia swala kama la wafungaji, of course actually Tanzania sisi tuna tatizo la wale mafinisher tunawaita.
Ndio sahihi.
Wale namba 9 original wa kuscore. Ndio maana hata kwenye national team tunakumbana na kasumba sana hii ya upachikaji wa mabao.
Ndio sahihi.
Japo siku hizi at least somehow watu kama kina Mbwana Samatta, kina Simon Msuva kutoka toka ile nje kwenda kucheza cheza ligi za wenzetu kidogo inakuwa inatufavor na sisi.
Ndio sahihi. Ndio. Ndio. Ndio.
Wanakuja na uzoefu mbalimbali, wanakuwa wana clear baadhi ya makosa.
Ndio sahihi.
Ila Tanzania kama Tanzania nakumbana sana na hii kasumba kwamba ni wachezaji wachache sana wenye uwezo wa kufunga magoli. Umeona?
Ndio sahihi.
Japo kuna baadhi ya wachezaji wanajitahidi, mtu kama John Bocco ka maintain kwenye game kwa muda kidogo na anajitahidi ana score, ila uwezo ukalinganisha na professional players ambao wanakuja wanasajiliwa kutoka mbalimbali, mtu kama Emmanuel Okwi, mtu kama Makambo, unaona kabisa wanasajiliwa kutoka nje na wanakuja kweli kwa lengo maalum.
Sawa sawa, ndio. Ndio. Ndio sahihi. Ndio.
Ndio maana ukiangalia timu nyingi sana hasa Yanga na Simba na Azam zinajitahidi sana striking force ile wanatoa nje ya nchi, sababu Tanzania hatuna uzalishaji mzuri sana wa washambuliaji.
Ndio sahihi. Ndio. Ndio sahihi. Ndio, asante sana brother. Tukitoka katika upande wa vilabu ambapo tunaona vilabu vingi. Kwanza kabla hatujatoka kuna kilabu cha Mbeya City brother. Tunaona kabisa katika ligi iliyopita ambapo mwaka 2017 2018 ambapo Simba ilichukua ubingwa, nao pia walikuwa walimaliza ligi katika position nzuri.
Wako katika hali gani sasa hivi katika ligi ambayo inaendelea huko TPL?
Ya, tukijaribu kuangalia, ndio maana tukasema kunakuwa kuna utofauti mkubwa sana kwa hizi timu ambazo zinakuwa zinafanya uwekezaji mkubwa. Timu zinakuwa kwa mfano hizi Mbeya City, Singida United zinakuja vizuri, lakini tukiangalia uwekezaji wao bado haujakaa vizuri. Kwa hiyo tunapata competition ya timu kama tatu au nne pale juu, alafu timu zingine zinakuwa tunatengeneza gap kubwa pale chini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii inasababishwa na uwekezaji, na kitu kingine inasababishwa na kama nilivyo mchambuzi mwenzangu alivyozungumzia hapo awali, wale wachezaji kutoka nchi mbalimbali, yani wachezaji wa kigeni,
Ndio. Ndio.
Professional players
Ndio, sahihi.
professional players. Sasa hii inaweza ikasababisha kana kwamba hivi sisi katika timu zingine, kwa mfano Mbeya City wamezoea wachezaji wao kila siku wa Mbeya, hawatoki, hawapati wachezaji kutoka labda Kenya, wachezaji kutoka labda Uganda, wachezaji kutoka Burundi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii inasababisha kupata labda tuseme ni dormant players, wanapata wachezaji waliokuwa wale wale kila siku.
Ndio, sahihi. Sasa ndio. Wale wale kila siku, sahihi.
Sasa wachezaji wale wale kila siku wapate mawazo tofauti, wapate changamoto tofauti, ili kuweza kukabiliana na nini na maendeleo ya timu yao husika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na
Ndio, sahihi.
Tukiangalia katika msimamo tunazidi kuona Yanga, Azam, Simba, Simba, Azam, Yanga ni timu ambazo zinakuwa ziko kila siku hapo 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 hapo.
Ndio, sahihi. Ndio.
Kwa hiyo haya ni matokeo au ni mafanikio ya uwekezaji na mafanikio ya kuleta wachezaji kutoka katika nchi mbalimbali ambao wanajitambua.
Ndio, sahihi. Ndio.
Nidhani ni mambo kama haya.
Ndio.
nikiongezea kidogo kwenye swala la vilabu, unajua ligi kuu ya Tanzania inakuwa kama inajigawa kwa makundi fulani.
Ndio, sahihi.
Maana kunakuwa kuna zile timu ambazo zinashiriki kwa ajili ya kucompete ubingwa na kuna zile timu ambazo zinashiriki, yani zenyewe zipo tu kila mwaka zinashiriki, na kuna na grupu la mwisho la zile timu ambazo zinashiriki afu zina struggle zisishuke daraja.
Ndio, sahihi.
Ukiangalia timu kama Mbeya City, timu kama Mtibwa Sugar, timu kama Kagera Sugar, hizi ni design ya timu ambazo zinashiriki na zipo miaka yote, ila malengo yao makubwa yanakuwa sio kuchukua ubingwa kutokana na hali yao ya kiuchumi na mfumo wa wachezaji kama tulivyosema.
Ndio, sahihi. Ndio, sahihi. Ndio, sahihi.
Unakuta timu zingine kama Yanga na Simba na Azam zimewekeza zaidi. Unaona?
Ndio, sahihi.
Na ukiangalia pia mfano timu kama Mtibwa na Mbeya City ni miongoni mwa timu ambazo zinajaribu kutumia vipaji, yani zinafufua vipaji afu vinauza wachezaji kama chanzo cha kipato.
Ndio, sahihi. Ndio, sahihi.
Kwa hiyo unakuta ukiangalia timu kama Mbeya City inakuta msimu fulani inafanya vizuri kwa wachezaji fulani.
Ndio, sahihi.
Na tunaona watu kama kina Deus Kaseke, umeona wametoka kule, ila baada ya kufanya vizuri hawa maintain kwenye ile timu kwa muda mrefu, wanauza kwa ajili ya kuingizia timu pesa, then wanazalisha vijana wengine.
Ndio, sahihi. Ndio, sahihi. Ndio, sahihi.
Kwa hiyo ni timu ambayo watu wanakuwa wanatumia kama kwa njia ya mpito hivi kwa ajili ya kutengeneza kipato.
Ndio, sahihi. Brother, kwako tena nirudi brother Khalfani. Tukija katika hasa pia katika ligi yetu tunaona kabisa kuna wadhamini mbalimbali ikiwemo kama ulivyomtaja Mo Dewji ambaye anadhamini Simba, lakini pia kuna hawa SportPesa ambao wamejitahidi kudhamini karibia timu tatu ambazo zinacheza kule kwetu nini TPL.
Ndio.
Unaonaje mchango wao wa hii SportPesa katika kusogeza mbele ama kusukuma gurudumu la michezo hasa katika mpira wa miguu kwa upande wa Tanzania?
Ya, nadhani uwekezaji wao nao ni mzuri kwa sababu SportPesa imesaidia. Unajua kuna timu zingine hazijiwezi hata uwezo wa transportation, let's say wanahitajika kucheza katika let's say Dar es Salaam na wengine wanatoka mikoani. Kwa hiyo hata ule uwezo wa transportation unakuwa ni vigumu.
Ndio.
Sasa kile kitendo cha SportPesa kimesaidia kidogo katika uwezo wa transportation, uwezo wa wachezaji kufikia katika mahoteli mbalimbali kabla ya kucheza game, na vile vile inasaidia.
Ndio.
Kuna baadhi ya timu uwezo wa wachezaji mishahara yao ilikuwa inalipwa kidogo. Sasa SportPesa walivyokuja kuingia wameleta competition kidogo, kana kwamba hivi ili iweze kusaidia hizi timu kuzinyanyua ili kuonekana nini na upinzani.
Ndio.
Sasa hii imesaidia kwa namna moja ama nyingine kuonyesha kwamba kuna upinzani. Hata tukiangalia ligi iliyopita tulikuwa tuna gap kubwa sana. Unakuta namba 3 mpaka namba 4 kuna gap ya pointi zisizopungua 6, pointi 6.
Ndio, sahihi.
Sasa hivi kidogo pointi zinakuwa zinapungua kutokana na huu uwekezaji, inasaidia kidogo.
Ndio.
Swala la kama tulivyosema awali, uchumi ndio unakuwa unasababisha mpira sasa hivi, mpira soka la kisasa sasa hivi linahitaji uchumi ama fedha.
Ndio, sahihi. Fedha, ndio sahihi.
Sasa ile inasaidia katika kuwapush wachezaji, inasaidia kuipush timu ili iweze kuendelea kufanya mafanikio mazuri na kwa wakati mwingine zaidi.
Ndio, sahihi. Ndio. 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 Asante sana brother. Mpenzi mtazamaji tu, tumezungumza mengi katika uchambuzi wa soka letu hasa katika soka la nyumbani. Tupo naye brother Khalfan, lakini pia tupo naye brother Shabani Mrisho. Kikubwa tu brother Mrisho ambacho amekisema ni kwamba katika kueneza ama katika kufanya vilabu vyetu vya nyumbani visonge mbele ni katika swala zima la usajili, hasa wachezaji wa nje, ambapo pia huleta tija na husababisha wachezaji kupata experience pamoja na kupata uzoefu wa kucheza ligi mbalimbali za nje.
Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea tena katika studio zetu. Usiondoke katika runinga yako.